Kwa hiyo kuamua kwenu kuja Mbeya hamjakosea, mmekuja mahala sahihi, wakati sahihi, na mtapata mawasilisho sahihi kutoka kwa wataalamu ili mkafanyie kazi. Kwa niseme kwamba karibuni sana Mbeya. Mbeya pazuri, Mbeya ni mahala pema, watu wa Mbeya ni wakarimu, watu wa Mbeya wanapenda wageni.
Na jopo langu hili tumekuja Mbeya. Tumekuja Mbeya, tumeamua kuichagua Mbeya. Nakumbuka tulipokuja kwenye alert tulikaa tukaongea ongea. Sasa yale tuliona ni vizuri tuje kuyaona sisi wenyewe kwa macho. Lakini tujifunze. Tulituma wataalamu wetu walikuja kwa muda kama wa siku 4, wamekaa hapa kujifunza jambo hili, lakini pia tukasema sisi wenyewe wenye duka sasa twende tukaone hicho ambacho kinasema. Dhamira yetu si tu kwenye elimu, lakini dhamira kubwa ni kuona namna gani tunaweza kuziimarisha halmashauri zetu kwenye swala zima la mapato. Pamoja na utoaji wa elimu utakayekuwa umefanyika, lakini dhamira yetu ni kuona kwamba halmashauri zetu sasa zinakwenda kujikita kwenye swala zima la mapato. Na kama unavyojua, kama halmashauri haina mapato, manake uwezo wa kujiongoza utakuwa ni mdogo. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kuongeza facility hizo za mapato, tunaamini kwa namna yoyote ile tunaweza kuwa na uchumi mkubwa tukifuata nyayo zenu, tukijua kwamba wenzetu mmefanyaje mpaka kufikia hapo, na sisi ujio huu tuko tayari kupokea na kujifunza. Mwalimu Nyerere alishawahi kusema mtu mjinga zaidi ni yule ambaye anajiamini kwamba yeye anajua kila kitu, kwamba hana muda wa kujifunza. Huyo anakuwa mjinga zaidi, kwa sababu dakika zote unatakiwa uwe mtu wa kufundishika na kujifunza, kwa sababu huwezi kuyajua mambo yote ya duniani hapa, mambo yako mengi. Kwa hiyo sisi tumekuja maana yake kuja kujifunza kwa yale tutakayoyakuta na yale ambayo sisi tutakuwa nayo pia tutawaachia, ili mradi kila mmoja aathirike na ziara hii. Kwa hiyo Mstahiki Meya, sisi tumekuja hapa kwa ajili ya hilo, na timu nzima hii tunaamini kwamba tumekuja kupata kitu ambacho kwa namna moja au nyingine tukikiweka kwenye halmashauri yetu kinaweza kikaongeza mapato ya halmashauri, kinaweza kuongeza elimu kwenye wilaya yetu na halmashauri yetu. Nilikuwa natamani sana ningekuta pia na waheshimiwa madiwani, lakini kama hizo dharura ulizonipa, manake unajua naye madiwani wanapochanganyika wanabadilishana mawazo. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba lile unalolifanya diwani wa huku, kumbe diwani mwingine akaja akakuelekeza jambo bora zaidi, sio tu ya shule tuliyoyajia, lakini inawezekana tukapata mengine, mtu mwingine akaenda kuibua kwenye kamati akaona, kule nilipoenda mheshimiwa mwenyekiti, unajua nilikutana na diwani yule, wenzetu wanafanya moja mbili tatu, wanafanya moja mbili tatu, kwa kule kuchanganyika kwao wanakochanganyika. Lakini all in all, msingi wetu ndio huo, na mimi niwashukuru kwa sababu mmetupokea vizuri.
Tunafikia malengo. Unaposikia kwenye majiji, unaposikia manispaa, unaposikia nini, si kwamba watu hawasikii wivu, tunasikia. Na bahati mbaya tulijikita zaidi tukiamini kwamba korosho sisi kule inatupa pesa, lakini bahati mbaya ukiona dira na mwenendo wa dunia ulivyo, soko lina na tufanye tuingie kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo ni vyema tukatuongeza mapato kwa njia nyingine ambazo angalau zitasaidia zao la korosho kuongeza mapato katika wilaya zetu. Na sisi tunawakaribisha sababu hali ya hewa ya kwenu inawezekana korosho isistawi sana, lakini ni vyema pia mkajifunza. Inawezekana kuna wilaya ambazo inaweza ikastawi korosho, lakini pia yako mazao mengine ambayo tunayalima kule, japo tunaamini Mbeya ni kati ya mikoa mitano mikubwa ya uzalishaji wa chakula kwenye ngazi ya taifa. Kwa hilo na sisi tutaendelea kujifunza namna gani wanafanya kazi ya uzalishaji wa chakula.